Radi Ade Miloge wa unité spéciale ya opération Wazalendo province ya Sud Kivu.
Unakuwa admilogi wa unité spéciale ya Wazalendo, lakini tunakuwa tukipata mahabari mara kwa mara kwamba labda unité spéciale ni ya kundi moja tu ama kabila moja. Ndio kwa maana waandishi habari wamekutembelea wapate kujua wazi unité spéciale inaundwa na wanani ama inaundwa na makundi gani.
Okay, ndiyo bwana journaliste. Hiyo habari ni ya unafiki tu. Unité spéciale ndiyo représentant wayo ngambo ya kijeshi ni Mfulero Delphin Kalembe Ngomazito. Représentant wayo ngambo ya siasa ni Mushi, anaitwa Christian Sadiki Bahati, ni mtu wa Bukavu kasha kwetu. Ingekuwa unité spéciale ni ya Wafulero wala ni ya tribalism, hamngepatikana kuwa na président ambaye anaiprésente siasa akuwe Mushi. Na pili, ingekuwa unité spéciale ni ya Wafulero peke yao, hamngepatikana Wanyindu, hamngepatikana Wabembe, hamngepatikana Wafulero na hamngepatikana kabila zingine zingine za Kivira, zote zinapatikana mle ndani. Ukiangalia wakina Gerard Landa Bango, Barota na Kabaka ni Bavira, lakini wote wanapatikana ndani ya unité spéciale. Ukiangalia Barumahondwa na Bavumbi Kuruka, Wanamunjira ni Banyindu, me wote wanapatikana mu unité spéciale. Ukiangalia benye bako mu Plaine de la Ruzizi bakina Mpara ni Bafulero, na ndio maana michanganyiko iko tofauti tofauti. Ukiangalia mwenyewe na représente wa mtetezi Kibukila ngambo ya huko mu unité spéciale ni Babembe. Babembe wako ndani ya unité spéciale. Ndio maana tunasema kama unité spéciale sio ya ubaguzi na sio ya ukabila, na unité spéciale iko napiganisha kuvunja ile tribalisme ya macommunauté, parce que objectif ya kupigania Kongo sio kutia macommunauté mbele, kutia matribalisme mbele. Unité spéciale ni ya kila kabila. Kama kisi unasikia représentant ni Mfulero, Muarme, ila msiasa ni Mushi. Unasikia Asego wa msiasa ni Muvira. Unasikia Asego wa Muarme ni Mubembe. Viko tofauti tofauti, yani unité spéciale inakaribisha kila kabila kusema tuunde unité yetu yenye itafanya vita, sio maneno, yenye itafanya vita na itapigana na adui. Na ndio maana mlisikia adui alipenda kutomboka hapa yulu mitaa ambayo unité spéciale ikafika, nikampiga na adui akatulia. Ulisikia huku yulu Kageregere wakati adui anapenda kusimama imara, me ulisikia unité spéciale ilifika, wakina Kashumba na wengine wote wakasema, na mimi peke nikaenda tukaambia adui haona nguvu mu nchi yetu ya Kongo. Yaani unité spéciale ni ya mchanganyiko wa kabila na inakaribisha kila kabila, uwe uko na uko wa kabila gani, uwe uko wa communauté fulani, kuya mu unité spéciale, sie wote tukuwe na lengo moya ya kupiga adui nyuma ya président wetu, rais wetu, garant de la nation Fatshi Béton.
Ndio, na unafikiri nini inaweza ikawa nyuma ya hiyo habari ambazo ziko kwamba ni ya kabila moja, wakati unasema ni makabila zote? Unaweza ukatoa ujumbe gani kwa wale watu ambao wanakuwa na hiyo nia mbaya?
Wale wenyewe wako na ile nia ni kupenda kucritiquer unité spéciale parce que waliona nguvu ya unité spéciale inasimamisha moto ya adui. Nakwambia bwana journaliste, adui aliposimama tu Fizi akasema nataka bana Baraka. Wakati Delphin Kalembe Ngoma Zito alisimama na kabila zingine tofauti, akasema naingia pale Bubembe tupiganisha adui. Unité spéciale ikasimama pale, adui alipigwa na adui kwenyewe alikuwa anaweza sema anakuwa Baraka, anakuwa Point Zéro, na karudia nyuma mpaka sasa iko napigwa na adui hana nguvu parce que anapigwa na mchanganyiko wa wazalendo.
Tunajua kwamba kwa sasa kuna habari zinasemwa, jemadari Meshaki, kama wazalendo hawana nguvu tena na hawawezi wakapigana na adui. Hizo habari ziko namna gani? Je, hamna nguvu wakati Wakongomani wanaoishi Ulaya, Kongo, maeneo mbalimbali wanawategemea? Na kama gisi tunaona nguvu zenu Kageregere, Point Zéro na maeneo mengine, tumeona gisi mmesimamisha adui na mkamfurusha. Hizo nguvu zimeenda wapi ili mpate kuambiwa kwamba hamna nguvu tena ya kupigana?
Huyo mwenye alisema kama hatuna nguvu ya kupigana, tunamconsidérer kama hajui vyenye iko amo. Ni yeye ndiye anayesema, ila sisi hatusemi ile neno. Huyo mtu mwenye alisema hivyo, nimesikia uvumi, nikaona mavideo mu réseaux sociaux, inasemekana kama Jemad anasema kama wazalendo hawana nguvu, hawawezi pigana vita, hawawezi ingia Kageregere. Bwana mheshimiwa journaliste, ile ni habari za bongo, na zile habari tungali tunazichunguza vizuri, parce que hauwezi sema kama wazalendo hawana nguvu ya kupigana wakati saa hii tuko tunaongea hapa, Kipupu tuko mumoto. Saa hii le 22 ya mwezi wa saba 2026 Kipupu tuko mumoto. Batoto wa unité spéciale wote wamejichanganya kwa pamoja na wamepanda pale Kipupu kurenforcer bwana General Museveni, na pale adui anapigwa, anarudia nyuma, anatega maambush, mea anapigwa sana na ananyang'anyiwa vitu, yani adui pale anakuwa déstabilisé, anapigwa na nguvu za nani? Za wazalendo. Pale Kipupu hatuna FARDC, lakini wazalendo wa unité spéciale wakiwa na komanda Axe Museveni tumepiga adui pale Kipupu na dunia nzima nadhani naweza kashuhudia kazi tunayoifanya. Kila atakayesema hatufanyi kazi atakuwa hajitambui wenyewe iko amo. Inabidi tumchunguze vizuri, tujue kwa nini anasema ile neno kwamba hatufanyi kazi, hatuwezi pigana na tuko na nguvu na adui iko naogopa wazalendo. Mpaka Myoranda iko na taya hata tungepata kisi ya corrompre wazalendo tungefanikisha lengo letu la kubana Kongo, lakini wazalendo wanakuwa kizuizi. Ukiangalia Muuzi juzi jana mmekuja ni hoji na mateka ambao wametoka Muuzi. Wale mateka ni wa Red Tabara ambao wamejiallier mu AFC M23 wakipenda kupita pale Muuzi. Ruma Ondo iko pale na délégation ya unité spéciale, wasoda wa unité spéciale wa mouvement yote 26 mouvement yenyewe inatengeneza unité spéciale. Adui anapigwa pale mpaka wamoja wanakamatwa, na mnasikia ushahidi wa adui yeye peka anasema hapana, wazalendo wako na moto na ile moto wa wazalendo tunaiogopa. Sasa wote sema wazalendo hawana nguvu namna gani? Fizi wakati adui alijiinua, Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Zito mwana simamia unité spéciale alisimama yeye peke akaniambia, Meshake wewe ndo ade Miloge baki hapa, Observance naye apande pale afunge njia pale yule. Ongoza unité spéciale songe mbele. Majeshi tukakusanyisha majeshi akaingia pale Fizi. Adui alikuwa alishakuwa na moto ya mingi, mea alipigwa Point Zero, Rugezi, Mitamba ni hapa yulu. Mitamba yote alipigwa na adui yeye peke akatulia na akasema kama moto ya wazalendo iko nguvu, na dunia nzima ilishuhudia kama fununu tulizokuwa nazo kama adui atabana Baraka. Wakati Delphin Kalembe Ngoma Zito aliingia na kosi ya unité spéciale, adui alipigwa kila fasi pale Point Zero, Rugezi, Mikenge, na adui akarudia makambi yake. Utasema namna gani kama hatuna nguvu? Ile kazi tunayoifanya dunia nzima iko nashuhudia. Wewe tutakuchunguza tujue lengo lako la kusema kama hatuna nguvu, uko na lengo gani na uko unapenda kutudémoraliser namna gani?
Labda inaonekana kama mpatane makundi jemadari, labda kuna makundi fulani, kwa sababu tunajua kwamba kuna kwa mastructure za mingi za wazalendo, labda mpatane, hawa wanaenda hivi na hawa wanaenda hivi, inaweza kafanya kwamba nguvu yenu ipunguke, labda hivyo.
Ndio vile mheshimiwa, nguvu ziko. Zamani tulikuwa tukipigana vita, sasa nisikia waligusia Kageregere. Zamani mu 2025 nilikuwa wa kwanza mimi Meshake kuchokoza moto ya Kageregere na nikapoteza pale watoto karibuni wawili, na adui akapigwa pale Kageregere na akaanza kimbia maandake zake pale Kageregere centre. Wakati jemadari Kumeta alikufa kwenye shamba la vita Kageregere. Wewe utatuambia namna gani kama hakuna mzalendo mwenye na nguvu ya kuingia Kageregere? Eske vile vitasilikilika masikio ya wanadamu? Watu wo peke wanatuona Kageregere na tunapiga adui Kageregere na adui anaanza kimbia Kageregere. Wewe tuambie kama hatuna nguvu ya kuingia Kageregere na tuko tunaingia hako na tunapiga adui, na kama adui anashindwa kufika hapa Uvira kutoka Kageregere anaogopa ni moto wa wazalendo. Tunapatana na sie unité spéciale hatuna ubaguzi na mtu, na sie unité spéciale hatuna chuki na mtu, na sie unité spéciale hatuwezi sema wakombata wetu sasa vile wa Makanaki Kasimbira John wenyewe walishapigania hii nchi miezi na miezi, miaka na miaka, aseme tuwachukie? Hapana. Unité spéciale nakaribisha kila mtu kuingia na kupenda tuunde umoja ili tupige adui na nguvu yote, lakini tunawaasire kama wazalendo. Ule mwenyewe anasema hawana nguvu, wazalendo wako na nguvu, tena wako na nguvu nilishaongezeka. Zamani tulikuwa tungaliki tunapigana kila mtu kivyake, lakini kuleo tunaanza pigana kwa umoja, na ndo pale adui yeye peke anaanza kimbia nguvu za wazalendo.
Kabla tujaingia kwa masuala ya siasa, labda Wakongomani na wale ambao wanaishi ndani ya nchi na nje ya nchi, unawaasire nini? Kwa sababu masikio na macho yao iko Kongo. Je, Kongo yetu tutarudiaka? Je, Kongo yetu itanyang'anyiwa? Unawaambia nini jemadari?
Ndiyo yenye naweza waasire population yote na dunia nzima ya kwamba Kongo haiwezi nyang'anyiwa. Pale kwenye watoto wa Kongo walisimama wao peke wakasema, sie tunajirévolter contre ennemi na sie tunajirévolter kurésister juu ya budongo yetu sinyang'anyiwe, na ndo pale ambako Kongo haiwezi kunyang'anyiwa na hakuna siku Kongo itanyang'anyiwa. Yaani nguvu za wazalendo ziko, Nguvu za serikali ziko na zile nguvu za serikali, sisi tuko réserve armée pour la défense wenye tuko murade, tunapashwa ungana bega kubega na kufukuza adui mahali pote mkila territoire na kila localité ambayo anaoccuper. Kongo haiwezi nyanganyiwa hata siku moja, bali fanikiwa. Na pia message yao ni kuambia ya kwamba mimi naona wako wanasema wazalendo hawana nguvu, wao peke wako wa reconnaissant, banaogopa moto ni ya wazalendo tu. Kama Kongo leo ina résister ni juu ya wazalendo. Kama leo hawakufika hata Kinshasa ni juu walikuwa écarté, walikuwa wanazuiwa na wazalendo. Ndio pale kwenye wao peke wanajua kama moto ya wale watipe ni hatari, hatuwezi uweza wale watipe, ni watoto wa mwingine na hawawezi itika mwingine yao ibaniwe. Yaani Kongo yetu haitakuaga balkanisée, Kongo yetu haitanyang'anyiwaka mpaka soda wa mwisho mwenye alijitolea kupigania nchi aishi.